Kwa sasa hivi sina mengi sana ya kusema na nafurahi kuwepo kwenye familia yangu mpya ya TVE pamoja na EFM, na matumaini tuna mengi sana ambayo tutayafanya pamoja ili tuweze kufika mbali. Na kama nilivyosema kwenye post yangu ya Instagram kwamba natarajia nitajifunza mengi zaidi kutoka kwenu, yale ambayo mimi siyafahamu na yale ambayo mimi nitakuwa labda nayajua, tukiona kama anaweza kufanya kazi hapa, then tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufika mbali. Asanteni sana.
Baada ya kufanya kazi Clouds FM kwa takribani zaidi ya miaka 10 na sasa hivi amehamia EFM pamoja na TVE mwezi wa 6 mwanzoni mwaka huu, habari ambayo ilishtua watu wengi zaidi, watu wengi wakutegemea kwamba iko siku B Dozen angeondoka Clouds. B Dozen leo ametua EFM na kuangalia mazingira mapya ya kazi na amekutana na mmiliki wa TVE pamoja na EFM Majizo, na alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na eneo lake jipya la kazi EFM. Dozen amefunguka kwamba amekuja EFM na vitu vingi anahitaji kujifunza na kuna vitu vingi ambavyo atavianzisha, na watu wengi wana shauku kubwa ya kujua B Dozen atakamata engo ipi ama atakuwa na deal na nini pale EFM, kipindi chake kitakuwa muda gani na kitakuwa na jina gani, na je atakuwa na nani na nani na nani. Kwa pale EFM kuna watangazaji wakali wa burudani kama Jabiri Saleh ambaye ni mtangazaji mkongwe wa muziki wa hip hop Tanzania, lakini pia yuko Johnny Joe kutokea Wasafi FM ambaye alikuwa anafanya kazi kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM, ambaye baada ya kuondoka na kipindi kile kimekufa baada ya kuanzishwa kipindi cha The Switch ambacho yuko Lily Omi. B Dozen kwa sasa hivi watu wengi wanashauku ya kujua na kumsikia kitu gani ambacho atakifanya. Je, yeah, atakuwa kwa upande wa radio ataendelea kubaki kule kule ama atahamia kwenye TV ama TV, yani TVE? Ni vitu ambavyo wengi wamekuwa wakijiuliza na leo ameshatimba pale, so tutarajie mengine yapi yanafuata baada ya B Dozen kuhamia EFM.